Mtazamaji, kwa kawaida mtu anapoaga dunia katika jamii ya Wabukusu huandaliwa sherehe za kumbukumbu kwa njia tofauti.
Naam, sherehe hizo husheheni matambiko mbalimbali yanayoaminika kuruhusu maiti kuvuka katika dunia ya pili baadaye.
Naam, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai ni kwamba sherehe hizi kulingana na umri wa aliaga dunia kama njia mojawapo ya kudumisha mila na tamaduni za jamii ya Wabukusu.
Katika kijiji cha Hututu, eneo bunge la Cherengani, tuko katika boma la mzee aliaga dunia pata miaka 9 iliyopita. Tunawakuta wazee wamekongomana hapo wakijiburudisha kwa kinywaji cha busaa. Unywaji wa pombe hii hufanyika usiku kucha ndani ya nyumba ya marehemu. Ni kiungo muhimu katika sherehe hizi za tamaduni ya Wabukusu.
Na sana sana tukiweka hii nini busaa tunaweka kwa hiyo kibuyu ama kwa hiyo nyungu ambayo iko na mikono mbili, ambaye sasa hiyo kama mtu akiweka hapa na akitoka hapa aenda atereze kwake nyumbani kukosana na bibi yake, hiyo itakuwa laana.
Sherehe hizi zinajulikana kama huha la kimikoe au kukata kamba. Na hapa kukata kamba ni imani kuwa hatua hiyo inamruhusu aliyeaga dunia kuanza kuishi maisha mapya katika dunia ya pili. Hii ni baada ya miaka kadhaa baada ya kuzikwa. Ni sherehe ambayo hujumuisha hatua muhimu ambazo haziwezi kuepukika. Na baada ya unywaji wa pombe alfajiri mwendo wa saa 10:30, nyumba aliyokuwa akiishi marehemu hubomolewa. Na kisha asubuhi ng'ombe mweusi huchinjwa karibu na kaburi lake kama kafara ya kumridhisha marehemu, kwani wanaamini kuwa wanahisi uwepo wake hapa.
Haitakiwi ikae kwa muda mrefu, na yeye alikufa akatoka. Sasa vile alikufa namna hiyo, lazima nyumba yake hiyo pia waitoe itoke.
Nyama ya ng'ombe aliyechinjwa hugawanywa kwa familia, marafiki na watu wa rika sawia na aliaga dunia. Mchanga, mawe na sehemu fulani za miti kutoka kwa nyumba iliyoangushwa huwekwa kwenye kaburi kwa muda fulani.
Na wakati itaweka katika juu ya kaburi, itaishi around miaka 5-6. Na ikiwa kijana yake kama mimi sasa, kijana yake nitakuwa na mtoto ya kutairisha. Wakati ninataka kutairisha mtoto, itabidi sasa yeye ndiye atakuja kupasua hiyo.
Hata hivyo, kuna wale ambao hupuuza baadhi ya sherehe hizi. Inaaminika kuwa kukosa kuandaa sherehe hizi huweka familia ya marehemu hatarini kwa kuwa mizimu ya mwenda zake huandama. Yote haya ni kuepuka msemo unaosema mwacha mila ni mtumwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.